Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikukuletea taarifa hii kutoka katika kisiwa cha Pemba, tukiwa leo ni Ramadhani ya 5. Safari hii ilianzia katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume visiwani Unguja. Kiongozi wa msafara huu ni Sheikh Said Nasir Bopar, na katika msafara huu kuna wasomaji wa Qur'ani mahiri kutoka Tanzania, lakini pia msomaji wa Qur'ani mahiri kutokea nchini Misri, lakini bila kusahau tunaye Samatu Sheikh Othman Maalim hadi kwenye kisiwa cha Pemba. Na uwepo wetu hapa katika kisiwa cha Pemba ni kuja kuwafariji Waislamu na wafungaji kama ilivyokuwa desturi ya mfanya biashara huyu. Kila Ramadhani amekuwa akigusa maisha ya watu na kuweza kuwapa misaada mbalimbali ya kibinadamu. Watu wamejitokeza kwa wingi, tumepita katika maeneo tofauti, lakini pia watu wengi kwa mamia wameweza kujitokeza na kuweza kupata msaada huu. Tupate nafasi basi ya kumsikiliza mfanyabiashara huyu juu ya kazi hii ambayo amekuja kuifanya akisindikizwa na mashehe na wanazuoni. Tungependa kujua hasa mara hii umelenga maeneo gani na maeneo gani katika kuwapa msaada katika mwezi wa Ramadhani?
Safari hii tumelenga kama vijiji nafikiri 14. Leo tumeanza vijiji 4. Tumeanza Kitambu, tumekwenda Shengejuu, sasa hivi tuko Finya, tunaenda Bule. Na kesho tutakwenda sehemu ya Micheweni, nafikiri itakuwa vijiji 3, Kijalo itakuwa vijiji 7. Alafu tutaendelea Jumatatu nafikiri itakuwa Kangani, Mjimbini, Pemba. Jumanne itakuwa Mwambe. Jumatano itakuwa na vijiji vingine 4 5, takriban vijiji 15.
Sheikh Saidi, nakufahamu unapenda mashehe. Hebu tupe siri hasa, huenda inaweza kawa ni somo kwa watu wengine pia, wakawa watu wao wa karibu ni wanazuoni na mashehe.
Unajua, unapokaa na mashehe inakuwa kuna siri kubwa sana. Kwanza unapata mambo mengi kusoma kwao, na ndio maana mimi nikawa na mashehe napata mambo mengi sana, mingi silikuwa siyajui, lakini kukaa na mashehe nimeyajua. Na Sheikh Othman Maalim mara nyingi tuko pamoja na napata mingi, na hasa sheikh wangu nilianzia marehemu Sheikh Habib Al-Kombo, ndio kama ni mwalimu wangu, na nimeanza kuwa naye miaka mingi mpaka amefariki, tumemstiri mzee wetu, na alhamdulillah mpaka leo watoto wake tuko pamoja, kina Sheikh Abdul Habibu na ndugu zake na familia yake tuko pamoja alhamdulillah. Lakini kukaa na mashehe na kukaa na watu wa Qur'an ni siri kubwa na kitu kizuri sana. Shughuli hizi zinanipa utulivu mkubwa sana wa moyo wangu na kila kitu changu, na kama sikufanya inakuwa kikweli Sheikh Rashid usingizi hauji. Na ninapokuja hapa nikakuta wanyonge wa Mungu, basi nakuwa moyo wangu nafurahi zaidi, kwa sababu nakujua na mimi natoka huku huku, mimi nilikuwa hata kuliko hivi. Kwa hivyo moyo wangu unafarajika. Lakini yote haya kutokana pia na serikali yetu ni sikivu na inatupa ushirikiano alhamdulillah.
Ziara hii ambayo imeanza leo ya mfanya biashara huyu mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, Said Nasir Bopar, imepita katika maeneo mbalimbali, na miongoni mwa maeneo ambayo imepita basi ni eneo hili la Shengejuu.
Furaha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu amjalie, ampe kipaji, ampe na huruma, ampe na mapenzi, amjalie miaka yote kwa uwezo wake Allah tabaraka taala aje kutusaidia kama sisi tulivyo walemavu, azidi kutusaidia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe roho ya imani na awasaidie wenzetu ambao kuwa hali zao ziko duni kama mimi. Nashukuru utanisaidia pakubwa, kwa sababu hata futari ilikuwa inanisumbua, lakini Mwenyezi Mungu amempa huruma ya kunipa huu msaada. Sasa msaada huu niliopewa nitapata nipike futari nile, nishukuru na wanangu na kila aliye na riziki yake kwa uwezo wake Allah tabaraka taala. Nimependa kuambia kwamba Mwenyezi Mungu awajalie, awape roho ya imani kama alivyompa roho ya imani huyu Bopar, ili aweze kutusaidia, aweze kusaidia na wengine zaidi.
Nafurahi na Mwenyezi Mungu awajalie uhai ndefu, mupate na mimi mpate.
Umefurahi vipi? Pamoja na kuzungumza na watu mbalimbali na kuziona furaha zao, Alfatah TV Online tulipata nafasi ya kuzungumza na Sheikh Othman Maalim.
Leo ilikuwa ni patashika na harakati kubwa kwa siku ya kwanza kutoka Kitambuu, Finya, Shengejuu, hatimaye Bule na hapa tulipo Jichwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao haya yote itakuwa katika mizani zetu. Sheikh Bopar kuja huku amekuja kuwatafuta, hakusubiri wao wakamtafuta kule aliko, amewafuata na kila kijiji anawafuata kwa mamia. Mpaka sasa hivi nafikiri hesabu yetu ni kama 1000 hivi kwa leo peke yake, na inshallah mbele matarajio yetu ni kuzifikia nyumba zaidi ya 8,000.
Hiyo ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu amzidishie, ambarikie, ampe hima, na sisi tumsupport katika hilo, kwa sababu kuvifikia nyumba 8,000 zina familia labda kila watu 10, 12, 15, hiyo ni kheri kubwa, na unaziona zile furaha katika nyoyo za watu. Na Mwenyezi Mungu katika ibada kubwa ambayo ameijalia kwa Waislamu ni kuingiza furaha katika nyoyo za watu.
Mtazamaji na mpenda kheri popote ulipo duniani, huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi ambao ukifanya la suna unalipwa fardhi, na ukifanya fardhi basi kama vile unalipwa fardhi 70 katika mwezi ambao sio Ramadhani, mwezi ambao milango ya pepo imefunguliwa na milango ya moto yote imefungwa. Usibaki nyuma katika mambo ya khairati, tumia nguvu zako na afya yako kwa kadri ambayo Allah amekuwezesha kuweza kutumia mwezi wa Ramadhani ili uweze kupata lengo la Ramadhani na uweze kupata ujira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Finya Kisiwani Pemba, Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.